Kusikia venye umenielezea Mtume. Yes.
Nashukuru, lakini kuna jambo unafanya tunarudi nyuma.
Jambo.
Nilitoka hapa kama nimekuambia Mtume Kutoto alikuwa amekuachia watu 10.
Ya.
Utafute.
Nakumbuka.
Kwa sasa umefikisha watu 4, si ndio?
Ni kweli. Sijaweza kupata hao 10 wote kabisa kikamilifu. Bado niko na watu wanne wenye wameweza kukuja kwa board. Wengine wamenitext kwa WhatsApp, wakaniuliza wanataka nini, nikaongeza kwa list.
Sasa uko na watu wangapi?
Wanne.
Unafanya hatuendelee kusaidia nchi zingine. Inafaa hao watu wafike 10. Tia bidii hao 6 wenye wamebaki. Hii wiki tanguishe ukuwe umemaliza, kwa sababu tuna mission ya kusaidia dunia mzima, na kabla hujapata hao 6 hatutaacha Kenya wapate ili wapate usaidizi.
Nimekuelewa Mtume, nimekuelewa. Nitaweza kujitahidi at least nione venye nitafikisha hiyo hesabu ifike watu 10.
Usisahau kwamba wewe ni mchaguliwa kutoka Mwenyezi Mungu. Wewe ni evangelist tena mkubwa. So jitie nguvu, omba, uhakikishe hao watu 6 umeacha, uhakikishe umewapata.
Nimeelewa Mtume wa Mwenyezi Mungu.
Utie nguvu na uendelee kuamini kwamba Mungu anakusaidia na tutakuacha, tutaendelea kushikilia hadi siku ya mwisho.
Yeah.
Jambo lingine, ambia hao watu tupo na tunaendelea kuokoa ulimwengu.
Yeah, by the way kuna wenye wameniuliza nikuulize nani, kama mtu kama Lydia, mtu kama nani Star, mtu kama nani. Watu wengi wameniuliza niweza kukuuliza uende ukaombee, ukashika mambo yao. Kuna wengine wako na shida tofauti tofauti, uende sijui sasa hapo utawasaidia aje.
Waambie usijali, Mungu yuko nao na Mungu anaendelea kuwapigania. Wasikufe moyo, waendelee kuomba na kufunga. Kwa jambo lolote unapolilia Mwenyezi Mungu huwa hashindwi. Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Wasikufe moyo, waendelee kuamini na Mungu atawapigania. Hadi mimi niko karibu nao kwa jambo lolote wanayopitia, najua waendelee kuamini na Mungu atawasaidia.
Amen. Alafu pia tena kuna hii shughuli bado naendelea kufanya ya watoto. Unapata bado mimi nimeendelea tu kuhangaika nini nini na watoto.
Si kuhangaika, jitie nguvu, sababu nilikuambia huwezi jua msaada inaweza toka wapi. Mtu mmoja pale nje, wawili ama watatu wanaweza jitokeza na wakusaidie, hata kama ni 2,000 ya chakula, ama hata kama ni mavazi utapata. Jitie nguvu ni uendelee kuomba hadi watoto wafundishe kuomba, wafundishe neno la Mungu, ili wakitoka kuwa kubwa wajue kwamba Mungu anapigana na anashinda vita.
Alafu kuna pia wazo wengine yenye nilikuwa nayo, Mtume. Unaona hawa watoto wameanza kuwa wengi, na ukiangalia pale kwetu mama ana shamba pale, sisi tumekatiwa shamba, ni unajua kwa kina mama. So haiwezi toshea hawa watoto wote kuna ni. So mimi ningependa tu kama kuna Msamaria, unaweza ingia tu kwa Msamaria mmoja, amwe tu Beka, acha nikununulie shamba na nikujengee watoto waweze kukaa home, unaona. Juu sasa hiyo ndio sasa mimi na juu sasa hawa watoto wote mmenipea, alafu pia Mtume Huruma alikuja akaniambia nafaa nikuwe na wengi zaidi. Karibia sasa mimi nitawaweka wapi? Na ukiangalia tu vizuri pale kwetu mambo ya nani, mambo ya shamba ni kidogo, alafu pia ukiangalia tena vizuri chakula pale ni haba, unaona.
Tuko tuna kasukuma kidogo hapo nje na unapata ni ngumu sana kwa mimi kuweza kusaidia kufanikisha hilo. So mimi ningekuomba ukienda kukutana na mtu mwingine ama ukiweza kunisaidia at least tuingie kwa mtu mmoja hawezi tu kwa acha nikasimame na Saimo apate shamba ama apate nini, at least unaona pale anaweza jenga, ajengee watoto at least wakuwe stable.
Si mtu mmoja tu, ila Mwenyezi Mungu hataingia kwa roho za watu, si mmoja wale wawili watakusaidia.
Amen, nitashukuru sana.
Na usikufe moyo, endelea kupigana vita na uendelee kuamini Mungu anakupigania.
Amen, amen.
Jambo lingine, mtoto wangu anaendeleaje?
Na mtoto wako niliweza kumsaidia, kuna juzi nilimtumia 500, nilikuwa chini kidogo nikamtumia 500, but hiyo sikuwa na pesa bado ndo naangalia angalia, but nilipiga nyumbani simu nikaongea na shosh, ako sawa. Ni vile tu na bado sijaenda huko, nafaa niende huko by hii weekend.
Mtoto wangu na shosho yangu nilishakuachia mkononi mwako.
Yes.
Jambo lolote wewe ndio utakao wasaidia.
Yes.
Mimi siwezi, hila ni wewe. Mwanadamu yoyote au mtu yoyote akiwa na 2000, 5000, pesa yoyote zitaka kufikia, uhakikishe umefikia shosho yangu na mtoto wangu aishi maisha ambayo si ya kuhangaika.
Nakuelewa mtumishi.
Na uendelee tu mtoto wangu aendelee kujua neno la Mungu, asirudi nyuma. Uendelee kumfundisha na pia uendelee kuomba na ujitie nguvu, kwa sababu Mwenyezi Mungu alishakuchagua wewe.
Amen. Amen. Pia mimi ningeomba tu, mimi pia naomba baraka zako mtumishi, naomba baraka zako kwa sababu unapata kila siku mimi narudi nyuma na backslide. Na backslide kwa nini? Na backslide kwa sababu pia mimi ni binadamu na majukumu mengi. Mimi ni kijana mdogo, kijana ambaye hata hajaoa bado, kijana ambaye hana kazi, unaona? Na ako na majukumu mengi zaidi. Unaona? Ako na majukumu mengi zaidi, ako na majukumu ya kulisha wale watoto, niko na majukumu ya kulisha familia yangu, unaona? Kama unaona juzi pia nani anaitwa aje? Chris ndugu yangu alikuwa mgonjwa. Mimi ndo nafaa niende pale nimshughulikie mpaka nikahakikisha ameenda hospitalini, unaona? Rose pia nikahakikisha the same same ameenda hospitalini. So napata majukumu sometimes mimi huwa nakuwa chini. So nataka tu nikiwa niko chini at least unakuja unakuwa na mimi at least unakuwa vizuri kidogo kwa sababu majukumu imekuwa mengi sana.
Usitie shaka kwa jambo lolote, mimi nitakutia nguvu, nitakuwa na wewe kwa kila aina ya jambo lolote. Mwenyezi Mungu alinituma nisaidie ulimwengu na akanichagua ili nisaidie mwanadamu yoyote, kwa sababu alikuchagua, ndio maana anakupatia hawa watoto, hawa majukumu yote, na si eti hajui hauna kazi. Kuna mtu pale nje, mmoja ama wawili watajitokeza na atakuinua kwa njia yoyote. Usitie shaka, wewe amini Mwenyezi Mungu na atakusaidia. Hadi mimi nakupa baraka zangu.
Amen, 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 amen.
Mungu akufungulie njia, mtu akusaidie, mtu yoyote akupe chochote anacho ili uweze kusaidia hao watoto, familia yako na mtu yoyote anayehitaji usaidizi.
Amen. Amen. Amen.
Baraka za Mwenyezi Mungu zikufunike na nguvu za Mwenyezi Mungu ziendelee kuwa nawe.
Amen, amen. Asante sana. Alafu kuna kingine mtumishi nataka nikuulizie. Venye mimi sina kazi hivi, sijui naweza pata mtaji capital, nianzisha hadi kama nika biashara mahali, at least ndo niweze kusaidia watu na kusaidia watoto wangu hao wenye niko nao, ama bado tu ningoje wakati wa Mungu?
Mungu anakupigania,
Yes.
na hivi karibuni unaweza jipata una duka la nguo kila aina, na si eti utakuwa umeiba. Ni Mwenyezi Mungu atakuwa amekufungulia na atakuwa amekuongoza na atakuwa amesema mmoja akikusaidia huku, wewe ukipata pale kwenye duka utakuwa na boost na biashara yako itaendelea mbele.
Amen. Amen.
Bora uendelee kuomba, usikufe moyo na ujitie nguvu.
Amen.
Amini kwamba Mungu anakusaidia. Amini kwamba Mungu anakutetea kwa kila njia.
Amen.
Ndio maana alitutuma sisi tuwateue.
Amen. So nimeweza kusikia hiyo yote mtumishi wa Mungu. Labda tu kama uko na kitu kingine, maswali yangu imeisha, labda kama una kitu kingine ya kunielekeza ama mission ya kunipea niende nikaifanye.
Kwangu sasa, malizia kutafuta hao watu 10 waliobaki. Ukishamaliza kuwatafuta, kuna jambo nitakwambia. Uendelee kuomba na uamini kwamba Mwenyezi Mungu yuko. Na wale wanaohitaji maombi yangu niko nao, naombea usiku na mchana. Wakuwe na moyo, watie bidii na waamini kwamba Mungu anatenda.
Amen.
Waamini kwamba Mungu anawapigania.
Amen.
Wasikufe shaka, waendelee kuomba wakisema kwamba Mungu anatenda na Mungu ni mshindi.
Amen.
Sina maneno mingi, ila ni kuwarudishia tu baraka na nguvu za Mungu ziwazingire.
Amen. Salimia mtume wa kutoto kabla uende, enda usalimie juu jana sijamuona na juzi. So enda ukimpata msalimie, mwambie nimemiss sana na ningependa pia akuja ni tuongee naye kidogo.
Nitamwambia kwa hakika, najua atakutokea kwa usingizi kama umelala.
Amen. Amen. Thank you Lord, thank you Lord. Asante Yesu, asante Yesu. Asante Yesu. So hello guys, it's a boy Beka. Are you okay? Kama kumbe uko na record. Mbona najua mimi najua umebaki huko. So guys, as mmeweza sikia venye mmesikia kila kitu. Wale wenye wamenituma na prayer request kwa mtume, nimeweza kudeliver kila kitu. So bado anahitaji watu wangapi? Watu wa sita. Watu wa sita ambao atasimama na wao. Hao ndo bado natafuta. Anyways, mimi endeleeni tu kuniombea, niko na vitu mingi zenye nafanya hapa na pale. Niko na wale watoto wangu wenye nasaidia, niko na familia yangu. Nimesaidia na watu wengi kadhaa wenye wananitegemea. Tuendelee kuombeana. Anyways, let's pray kabla tuendelee hivi. Tuimbe mwimbo moja na tuombe. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa. Ni wewe, ni wewe Bwana, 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 ni wewe, ni wewe Bwana. So guys, as I wind up, as nikiendelea kumalizia malizia, to let's just bow down. Kama uko hapo kwa comment section na labda uko na shida fulani fulani fulani, tuamini tu na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakuja hapa mbele zako wakati huu wa leo Baba Jehova, saa hii Baba Jehova. Tazama naleta mahitaji yangu mbele zako Baba Jehova. Tazama Baba Jehova, nayapitia mengi Baba Jehova, lakini nafahamu nikiwa na wewe unaweza kutekeleza kila kitu ambacho nakipitia Baba Jehova, na kikao cha manufaa kwangu Baba Jehova. Tazama Baba Jehova, wale watoto ambao niko na wao naweka mikononi mwako Baba. Tazama wa kila kitu ambacho niko nacho Baba Jehova, wazazi wangu Baba pale nyumbani Baba nawaweka mikononi mwako Baba Jehova. Tazama kawazingira na damu yako Yesu Kristo, kawaongoze, kawafunike Baba na damu yako, ili kusudi Baba Jehova wakaweza kufanya mapenzi na matakwa yako Mwenyezi Mungu. Tazama Baba Jehova, pia naombea kila fan ambaye anasimama na mimi, anahitaji usaidizi wangu pamoja na wa mtume Baba Jehova. Tazama Baba Jehova, wanakulilia Baba Jehova kwa sababu ya mashida zao tofauti tofauti Baba Jehova, na waleta mbele zako Baba Jehova. Tazama kamulike kila mmoja anayetaka mwangaza wako, anayetaka mkono wako katika maisha yake.
Mulike na uweze kutenda jambo katika maisha yake. Nguvu za shetani, nguvu za giza Baba Jehova, maroho za ibilisi nakemea katika jina la Yesu zikaweze kushindwa. Tazama maroho za ukoo Baba Jehova zinaweza kuja kutuandama Baba Jehova, nakemea katika jina la Yesu zikaweze kushindwa. Tazama Baba Jehova, najileta mbele zako nikifahamu kwamba Baba utaweza kutenda. Najileta mbele zako Baba Jehova nikifahamu utaweza kufanya makuu katika maisha yangu. Najileta mbele zako nikifahamu Baba utaweza kutenda kwa yule fana ambaye anakuhitaji katika maisha yangu Baba Jehova. Katende jambo kwa sababu wewe ni Jehova. Katende jambo kwa sababu wewe ni Jehova. Pale ambapo Baba Jehova nimeenda kinyume Baba Jehova, narudi nikinyenyekea mikononi mwako nikiomba msamaha wa dhambi zangu. Kanisamee dhambi zangu Baba Jehova, kwa sababu maandiko ya kwamba Baba Jehova kwenye maandiko matakatifu ya kwamba atakaye kulilia Baba Jehova utamsikiza na utaweza kumsamehe Jehova. Kwa hivyo Baba, tazama Baba Jehova, mimi ni kiumbe dhaifu Baba Jehova, kilicho na damu na nyama Jehova, na nakuja mikononi mwako nikiomba msamaha wa dhambi zangu. Ninafahamu kwamba Baba utaweza kunitendea Baba Jehova. Ni hayo machache naomba ni hata nikiamini. Amen. Amen. Amen.